Nifike hapa na nitatue shida ambayo mko nayo.
Asante.
Na vile nimefika, mambo yamebatilika sasa.
Yes.
Kwanza tu saa hii hata kabla tujaanza kazi.
Asante, asante. Mi nasikia tu nimefurahi maana najua utaenda na usaidizi wako utafikia watu wengi.
Yeah.
Kwa sababu nimekuona wewe si mtu wa kawaida, ni mtu nakuona nchi tofauti tofauti sana.
Kabisa.
Unajua nimekuwa nikikufuatilia kwanza, mi sipendi kuwa kukimbiza mambo. Lazima ningefuatilia nijue mwenye mume tunaongea naye anafanya kazi aje, kwa nini, kiwango gani. Na mi naona uko very top, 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 top.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Hata ukikuja kwangu, shukurani ambazo nimepewa, nimenunuliwa gari mingi sana.
Haki ya Mungu.
Ng'ombe nimeletewa. Hata wengine wananiletea wasichana nioe, lakini mimi ni mzee. Sema hapana. Wacha ikae hivyo tu tusaidiane ili watu wa. Na kama hujawahi kupanda ndege, hata utaweza kuja ni leo tu utapanda ndege. Hata kama hujawahi kusa ndege hivi.
Haki.
Fika hapa.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha nimeitika mwito wako kwa zile shida na kwa zile shughuli, sote tutashirikiana na tutaondoa shida, na wewe pia usikie raha kama watu wengine humu duniani.
Okay.
Kabisa.
We, hawa wananishtua lakini ni sawa tu.
Wasikushitue. Hawa ni wanafunzi wangu. Nao najua naendelea kuwafunza, wanaweza kuja hata wanishinde.
Lakini wewe huwezi shindwa, wewe unakaa, mimi vile nimeona ukifanya.
Mimi siwezi shinda.
Ai, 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 huwezi. So,
Bado tunaendelea na hii kazi.
Hizi vitu zi happen na zinahapenia watu. Ndio unajua nimeshangaa umeboeka, sijui ulinitafuta sana na mimi sasa nikasema lazima by the way pole. Mtu huyu amekoga tu mgonjwa tu mgonjwa mgonjwa.
Mgonjwa mgonjwa, hata nimekuwa nikigharamia bili za hospitali.
Babe. Aje.
Niko poa, wewe uko aje?
Eh, nimekumiss, niko poa.
Pia mimi nimekumisi.
Yo yo, it's your boy here, Isaac TV. Na kama wewe ni mgeni, kabla sijaenda mbali sana, kama wewe ni mgeni, make sure umefanya ile kitu, ume subscribe, share, like and comment. So watu wangu, niko na surprise na pia unajua mimi sipendi kuharakisha mambo. Ndio saa zingine mnaweza shangaa mbona Isaac mambo yake ni kama anapeleka pole pole, ni kama sijui nini. Si hivyo, mi hupenda kufanya vitu sure bet. So mi niko na surprise na hii surprise najua itawashtua. Na kabla haijakushtua najua itakushtua sana, unaona? Juu kuna mambo tu nimewaandalia hapa hivi na kuna mtu pia nimewaletea. Na huyu mtu mi najua watu wengi mnamjua, wengine wamewahi muona, na kama hujawahi muona, stay tuned manzee, lazima umjue leo, ujue ni nani anafanya nini kwa nini, unaona? So watu wangu huwa nawafikiria sana na lazima nisiwaangushe na lazima nilete kitu legit ambapo hata we mwenyewe unaona yenyewe Isaac pia anajituma, unaona? Na watu wengi wamekuwa wakicomplain, Isaac tuletee sijui fulani fulani. Mimi sipendi kurush juu nataka kufanya kitu yenye ni sure bet. Na bila kupoteza wakati watu wangu, si mnajua nawapenda. Naomba tuende, tuende tu. Najua mnataka kumuona, mnataka kujua ni nani, unaona? Lazima mimi pia niwapeleke muone ni nani. Na yeye pia atuelezee vizuri that mimi vile nawaelezea. So guys, najua hata itawashtua tu kabisa, lakini mimi najua kila kitu itakuwa fiti. Na si mnajua sijawahi waangusha. Yeah, though pia nashtuka shtuka. Hii noma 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 noma. Hello hello.
Jambo sana hizo.
Salama sana.
Umefika? Na mimi nimeshafika hapa.
Yes.
Kwa wanafunzi wangu wamenipokea.
Yes.
Nimeona wamenipokea vizuri kwa sababu kazi mingi tuko nayo. Na ule hao wanafunzi wangu, ule mmoja mwenye nimefunza zaidi, nimemtuma mbali, anaitwa Mzee Mangwana.
Yes. Yes.
So nimefika hapa kwa heshima yako juu ni wewe ndio uliniita na uliniambia kuna shida mingi inakumba sehemu hii.
Yes. Yes.
Na ningependa unifahamishe ni nini inafanyika.
Kwanza nashukuru sana kwa kukubali mwito, na unajua wanasemanga kutii ni bora, na naona umetii, nashukuru sana na nimefurahi kukuona ingawaje nimeshtuka, ni mapema, nilikuja huku mapema sana na nimefurahi kukuona. Karibu.
Nashukuru sana.
Yes.
Hii kazi huwa tukifika mahali Huwa hatufanyi mchezo.
Okay.
Juu penye tunapita mambo huwa yanatendeka makubwa makubwa.
Yes, unajua nimeshangaa na watu wanaanza jiuliza ni mbona like hawa wamepiga magoti ni na ni nani?
Nafikiri hawa wamepiga magoti ni wanafunzi wangu. Bado naendelea kuwafunza kazi na vile wako hivi niko karibu kuanza kuwatuma sehemu mbalimbali penye juu kazi ni mingi, mimi mwenyewe siwezi.
Wewe ndio mpaka ulikuwa umefunza mzee Mangwana?
Mimi ndio yule mwalimu wa Mzee Mangwana.
We, huyo mzee aliwahi nisaidia nyumbani. Na kama ni wewe umemfunza basi mzee wewe naye ni sure bet.
Ya mimi yangu haijai fail.
So, mi naona ni kama mashida zimeanza kuisha sasa juu sasa mzee, kwanza mi nimekuona na watu wengi sana. Nimekuona na ma MCA, magavana, nimekuona na waheshimiwa tofauti tofauti ambao mi siwezi nikaweza kuwataja.
Yeah.
Alafu nakumbuka pia ni msimu wa siasa. Sasa nikidhani mzee ulikuwa umeenda pale kufanya mambo yako ama sijui ni aje juu mi hata vile nilikuona pale sikutarajia ni wewe ni mtu mwenye unaweza kubali kukutana na mimi.
Sana sana hiyo ndio kazi yangu. Sana sana msimu kama huu unakaribia wa uchaguzi, wale waheshimiwa wanaotafuta viti huwa wananitafuta ili niwawekee kinga.
Yeah.
Juu unajua ukianza campaign ukikosa kinga wewe hauna lako. So huwa wanajaribu kunitafuta kila mahali juu kazi ni mingi, ndio maana hata nimetuma Mzee Mangwana aende anisaidie sehemu zingine.
Ndio sasa naona mzee unachoka sana.
Yeah, ndio maana niko na wanafunzi wawe wananisaidia.
Lakini sasa mimi naomba kwa heshima tu. Naomba tu na nimeona umesaidia watu wengi na najua watu wengi wanakujua na wengine wanajua kazi yako tu. Mi naomba kwa heshima tu na taadhima tu.
Yeah. Yeah.
Ukubali tu kukaa na mimi na kufanya kazi. Nikiwa na kazi nikikuita unapatikana.
Wewe Isaac, ninakujua na kwa sababu nimefanya kazi mara mingi na siku mingi, niliona lazima kwa heshima yako nifike hapa na nitatue shida ambayo mko nayo.
Yes. Asante.
Na vile nimefika, mambo yamebadilika sasa.
Yes.
Kwanza tu saa hii hata kabla tujaanza kazi.
Asante, asante. Mi nasikia tu nimefurahi maana najua utaenda na usaidizi wako utafikia watu wengi. Kwa sababu nimekuona wewe si mtu wa kawaida, ni mtu nakuona nchi tofauti tofauti sana.
Yeah. Kabisa.
Unajua nimekuwa nikikufuatilia kwanza, mi sipendi kuwa kukimbiza mambo. Lazima ningefuatilia nijue mwenye mume tunaongea naye anafanya kazi aje, kwa nini, kiwango gani. Na mi naona uko very top, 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 top.
Ni ukweli.
Wallahi, wallahi.
Nimetembea nchi mingi na nimesaidia hata marais wa nchi za nje wenye singeweza kutambua. Juu najua wachezaji wakicheza, mashabiki ndio huwa wanapeana sifa, huyu ndio mchezaji mzuri. Sasa wale wanaoona kazi yangu ndio watanipea sifa, mi mwenyewe sijipei. Kwa hivyo hiyo kazi yako ni kitu rahisi.
Mahali nilikujua vizuri na nikakuona nikakufuatilia mambo vizuri. Kuna wakati niliona pia ukiwekea watu kinga, wakienda ng'ambo, hivyo hivyo na kila kitu inakuwa salama, nikaona wanakuja, wazazi wanakuja wanakushukuru, watoto wao walifaulu kazi, mtoto amefaulu masomo, kazi, cheo kubwa kubwa kwa serikali.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Hata ukikuja kwangu, shukurani ambazo nimepewa, nimenunuliwa gari mingi sana.
Haki ya Mungu.
Ng'ombe nimeletewa. Hata wengine wananiletea wasichana nioe, lakini mimi ni mzee. Sema hapana. Wacha ikae hivyo tu tusaidiane ili watu wa. Na kama hujawahi kupanda ndege, hata utaweza kuja ni leo tu utapanda ndege. Hata kama hujawahi kugusa ndege hivi.
Haki.
Ukweli kabisa.
Unajua mimi sijapanda ndege mzee. Sasa mimi unaweza anza na mimi.
Sasa wewe vile umefika hapa, hata unaipanda leo jioni.
Asante. So mzee, mimi naendelea tu kukupongeza kwa kukubali mwito na kukubali. Kwanza niambie tu sasa kama umekubali mimi nikikuita wakati wote utakuwa unapatikana. Juu niko na watu wengi wanahitaji usaidizi na mtu wa kuwasaidia one mara moja tu bila kupoteza wakati. Unaona?
Kwa ile heshima yako umeniita na nimefika hapa.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha nimeitika mwito wako. Kwa zile shida na kwa zile shughuli sote tutashirikiana na tutaondoa shida, na wewe pia usikie raha kama watu wengine humu duniani.
Okay.
Kabisa.
We, hao wananishtua lakini Ni sawa tu.
Wasikushitue. Hawa ni wanafunzi wangu. Nao najua naendelea kuwafunza, wanaweza kuja hata wanishinde.
Lakini wewe huwezi shindwa, wewe unakaa mimi vile nimeona ukifanya.
Mimi siwezi shinda.
Ai ai ai, huwezi. So
Bado tunaendelea na hii kazi. We moja kwa moja kama uko na shida niambie ni gani tuanze hapo sasa.
Daktari ni amefika, daktari ako around na daktari amekuja kusababisha, hajakuja kufanya mzaha, hajakuja, amekuja. Huyu ni wembe bana. Huyu mimi hata sijaiona kama wewe bana. Unakuja mpaka na sasa. So mmekuwa mkiniulizia daktari, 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 na sijataka kukimbiza mambo, nimetaka kuwaletea mtu mwenye atakuwa one touch. So daktari, umesema Dr.
Nimefika sasa.
nani?
Dr. Simiyu.
So ni Dr. Simiyu?
Ni mimi ule huwa sipembelezi. Mahali kuna shida nahakikisha nimeimaliza.
Sasa kuna mama rafiki yangu, najua umesema hivyo nikakumbuka. Kuna mama rafiki yangu na amekuwa na shida, mtoto wake sijui alifanyiwa nini. Sasa mtoto hata hapatikani nyumbani, haonekani. Sasa at least nakuomba tu kwa heshima, kama tunaweza kubali tu tuende tu nikukutanishe na huyo mama umsaidie tu. Mi naweza shukuru sana, naweza shukuru sana.
Kwa heshima yako, vile tumeelewana, sitakuacha na hiyo shida.
Yes. Asante, asante.
Tutaenda na nimalize ile shida.
Asante. Asante.
Na hiyo ni kitu kitoka kwangu.
Yes.
Hakuna, yani wenyewe watatoa ushuhuda vile wengine huwa wanatoa. Na shukrani zitaendelea kukuja zenye hata sijuangi wengine, juu nimesaidia watu wengi.
Ni kweli, ni kweli.
So hapo wasiwasi haipo.
Asante, asante, nashukuru. So mmesikia daktari before afanye kuenda, maana ako na kazi mingi na lazima tu tutaenda asaidiane mahali pale. Lakini sasa nikuulize, kila mahali penye unaendanga wanakuja hivi hii na hii design?
Hii ni heshima kwa ile kazi ambayo huwa naifanya.
Na naona si ati ni vijana wadogo, ni watu miaka imeenda pia.
Ni watu miaka imeenda.
Kwanza huyu ni kama ako tayari kuenda. Unaona vile anakaa.
Ni heshima wananipea juu ya kazi tunafanya. Mimi ndio mwalimu wao. Wakifanya hivyo ni heshima wamenipe.
Amekupea.
So ni kazi inaendelea. Niko karibu kuanza kuwatuma sehemu mbalimbali vile nimeanza kutuma mangwana kabisa.
Okay. Oh, sasa mi sijaiona hii, kusema tu kweli sijaiona hii, na hope kila kitu hapa itakuwa sawa na kila kitu iko sawa. Mimi kwanza najua nashtuka, mimi sijaiona hii mambo.
Ukiendelea kukaa na mimi, hiyo kushituka itaisha juu utaanza kuzoea mambo tunayoyafanya ni real, si ile ya kubahatisha.
Itaisha. Wewe.
Ule mtu amekukosea, hata saa hii ukiniambia utaona majibu.
Sasa nikuulize, kuna watu wanakuwa na maswali eh? Unakuta mtu anasema mimi shamba yangu inaenda kunyang'anywa, mimi ndio hiyo na kesi yangu imeenda kotini, imesemekana naenda kunyongwa ama kufungwa maisha, na labda amewekelewa. Wewe pale unaweza ingia na kusaidia aje ile kesi isikue ama hivyo? Alafu jambo lingine la dharura sana, mtu anaweza kutaka mtoto yake anaenda kunyongwa kesho ama kuvutwa kazi kesho. Wewe unaweza kusaidia kwa dharura hiyo na aje?
Kabisa, hakuna kitu yenye siwezi saidia. Kama wale sasa ule unasema anaenda kunyongwa kesho, ule naweza fanya wale wanaoenda kumnyonga wenyewe wajinyonge badala ya huyo anyongwe.
Ala.
Na huyo atoke kwa hiyo shida, na wale wenyewe wakufe, sio kesi itakuwa imeisha.
Yeah, itakuwa imeisha hivyo.
Ile ingine wamesema tunaishughulikia kufunga ile shamba, hata wakijaribu kufika kwa ile shamba wanaona mbele ni bahari.
Asante. Na mtu mwenye anataka labda, kuna watu wanasemanga wanataka maybe aongezewe mshahara, aongezewe mshahara penye anafanya kazi, apendwe pale, aoneshe upendo, aongezwe mshahara. Mtu kama unaweza msaidia ama unachagua watu wenye unasaidia?
Shida ni shida, hatuchagui. Ukiona mtu anakutafuta inamaanisha ako na shida, na ile shida anatafuta kuimaliza. Kama mimi daktari, hata dawa ya kupandishwa cheo ama kupandishwa mshahara si mingi. Mi huwa nafanya hivi mkono wangu, nikikuruhusu ukonge hapa, hivyo ndivyo cheo umepata, hivyo ndivyo mshahara umepata.
Okay. We masana we. So wale watu wamekuwa wakiniuliza story na daktari.
Na kama kuna mtu mimi nimeishi kutamani sana kufanya kazi na yeye ni huyu doctor. Nimemtafuta, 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 lakini finally amekuja. So kwa wale watu mnataka daktari sasa, mnaweza ingia hapo hivi kama unahitaji usaidizi wowote. Huu ni sure bet, ni wembe, ni shoka, ni radi, ni kila kitu. Yaani huu ni kila kitu. So before hata nimrelease aende, nataka kwanza mama ya nani? Mama ya Evans. Mama ya Evans aende asaidie mama ya Evans. Tujue kwanza Evans ako wapi. Tunasemanga tunatumia ile opportunity imepatikana na opportunity come once. So nataka tukitoka hapa aende kwanza asaidie mama Evans, tumuone kazi yake, tu prove kazi yake anaifanyaje, kwa nini na wakati gani. So thank you guys, thank you guys, thank you guys. Na stay tuned manze. Okay? Thank you.
Mimi ni Dr. Simiyu.
Wow. Hii naye ni ingine mwecheche. Sijaiona hii. Sijaiona hii. Noma noma hatari. Guys, guys, remember that I love you guys. I love you. Na mimi si ati sionangi comments zenyu. Huwa nazipitia. Ni ile saa zingine siwezi reply zote. So mimi hizo sina ego, sina madharau na walombo to vibaya sana. Thank you guys. Turu.